Wewe ni mtoto wa mfalme, na mtoto wa mfalme hawezi kuja kanisani ameboeka. Mtoto wa mfalme anaambiwa sema amen, anasema amen. Mungu wetu ni Mungu mkubwa, si kama Mungu kadogo hivyo mnafikiria. Akishuka hapa, labda mimi nitapatikana Nyahururu, mwingine apatikane Kisii. Juu ile nguvu anashuka nayo. Kwa maana akishuka ni lazima kitu kitendeke. Kama vile atashuka hapa, watu wameanza kuogopa. Unaombaga Mungu ashuke, alafu akishuka unaogopa. Haleluya. Unasema Mungu shuka, shuka kwa moto. Uone tu kwa nyumba yako moto na hujaakishwa na mtu. Maana utapigiwa simu kama 50. Wakati mwingi tunaomba, lakini hiyo kitu unajua kitu inaweza tendeka. Ha? Unaomba Mungu ashuke kwa moto. Yeye ni mwaminifu, yeye ndiye shepherd wako. Kwa hivyo wakati kondoo imelia ikiwa kwa shida, yeye hushuka. Na akishuka kondoo inapata amani. Lakini watu wengi sisi tunaomba Mungu ashuke. Wakati unaomba unasikia kwanza mtungi imeanguka ya maji. Maombi unakatia hapo. Unaanza kukemea pepo, shindwe shetani. Kweli. You should know how to pray and how to ask quietly. Hallelujah. Jua unaomba nini happen? Kwa sababu Mungu anakusikia vizuri, ako ready kufanya chochote unasema. Siku moja nikapewa bahasha ya kanisa, nikashangiza pesa. Nikapeleka kwa mtu wa kwanza, akaniambia mimi siwezi toa kwa kanisa, yangu natoaga barabarani. Lakini yeye hakunielezea anatoaga barabarani aje. Na mimi nikamwambia enda uitoe hata leo. Ulimi. Yeye alifanya kazi akalipwa pesa yote akaweka kwa ile kibeti. Akakataa kunipea hata 100. Lakini wakati alifika karibu na kwao, mtu alijileta tu akamuitisha kibeti kwa roho safi. Si alisema anatoaga barabarani. Alitoa. Kwa hivyo wewe toa kitu yako kanisani, mahali hakuna magugu ama mandu zitakula na utasaidika kwa maisha yako. Hii saa tunafaa turudishe nyuma. Nimekimbia sana. Biblia inasema verse 4, naam, nijapopita katika bonde la mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako yanifariji. So hata upite katika mitego ya maadui, upite katika mahali wameweka uganga uchawi, upite mahali wanasema hautapita hapa, ama ukipita utakatika mguu ama miguu yako hautatembea tena, lakini Biblia inasema utapita kwa zile mitego zote watakuwa wanaweka. Waweke uchawi, waweke hata kwa chai, waweke kwa chakula. Biblia imesema umepewa nguvu na uwezo, watakukunywesha hata hiyo chai ikiwa na uchawi, lakini ikifika kwa tumbo yako, maana kuna malaika, maana kuna neno la Bwana limekaa hapa, ile sumu haitakufanyia chochote. Watakaa mahali wamegoja uanguke, watakaa mahali wakigoja wakuone ukiwa chini, watakaa mahali wakuone ukiangamia, lakini wanaona umeanza hata kunona. Kumbe walikupea dawa ya minyoo wakifikiria ni sumu. Ha? Nitanona. Hallelujah. God is your shepherd. So usiogope. Atakulinda vizuri, atakulinda mjini, atakulinda mashinani. Biblia inasema Isaiah 43 verse 1 to 3, utakapopita katika maji, hata kama ni maji aina gani, ile maji haitakubeba. Utakapopitishwa katika moto, hata kama ni moto aina gani, ule moto hautakuchoma, kwa maana wewe ni moto wa moto. Moto hauwezi ukachoma moto. Ati wanatuma maji kubebe, na hawajui aliye ndani yako alitembea juu ya maji. Hakuna mahali maji itakupeleka. Maji ni ile mapito wanakuwekea upitie. Wanasema hutapata kazi, utapata kisirani ukifika huko. Lakini badala ya kisirani, favor inaongea. Mpaka wanashindwa wewe ni mtu aina gani. Lakini Mungu amewaficha. Wanaona tu kidogo. Ndiposa unaona wanarusha mawe. Na si tu mawe tudogo, wanarusha mawe ikikulalia Mfalme akisema kila mtoto wa kijana auawe, si mchezo. Alijua huyu mwenye profesa huyu atakuja kuokoa nchi. Si mtu ako na nguvu kidogo hivi, mtu ako na nguvu na ujasiri na anatumia hekima, si hekima ya huu ulimwengu, ni hekima ya mbinguni.